Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kama unavyojua mwaka huu kidogo show zilistopishwa kwa muda kutokana na matatizo ya corona ambayo yalijitokeza kuanzia mwaka jana mwishoni mpaka mwaka huu, lakini kidogo sasa hivi naona hali inaelekea kuwa shwari. Nchini Tanzania hali ilikuwa shwari within a short period of time, lakini nchini Kenya mambo yakachelewa chelewa na nchi nyingine kadha wa kadha, lakini sasa hivi naona mipaka ya nchi nyingi imefunguliwa na hali katika nchi nyingi inakuwa shwari kuhusiana na hii condition ya mambo haya ya corona. So nchi nyingi wameanza kuruhusu mpaka mikusanyiko na vitu kama hivyo, na Malawi pia wameruhusu mikusanyiko. So right now wasanii wanaweza kwenda kule kupiga show na vitu vingine kama hivyo. Napenda kujuza tu kwamba tarehe 31 itakuwa siku ya kesho, Diamond Platnumz atakiwasha kule Malawi kwenye uwanja wa Livingstone Beach kwenye tamasha la Sand Festival nchini Malawi. So Simba atakuwa Malawi kwa mara ya kwanza kabisa tangu upigwaji wa show nje ya nchi ya Tanzania ufungwe. Yani nchi nyingi kufunga mikusanyiko ile au kuzuia mikusanyiko ili kulinda maisha ya raia wake kutokana na tatizo ambalo lilikuwa linatukabili. Kama unakumbuka, nguli huyo ya muziki wa Bongo Flava alikuwa na ile European tour, alikuwa anazunguka sehemu nyingi kwenye bara la Europe. Mfano tarehe 6 alikuwa na tukio kule Zurich, Switzerland, hiyo alipiga. Tarehe 7 akawa na tukio kule Denmark, nalo pia alipiga, lakini tarehe 13 alitakiwa kuwa Belgium, kule ilishindikana na akaamua kuahirisha au kusitisha au kucancel tour yake yote ya Europe. Tarehe 14 alikuwa na mzigo kule Finland, nao pia akaucancel. Tarehe 28 alikuwa na mzigo kule Dortmund, German, nao pia akaucancel. Tarehe 3 ya mwezi April alikuwa anatakiwa kuperform Ufaransa, nao pia akaucancel. Tarehe 4 ya mwezi April alitakiwa kuperform kule Sweden, nao pia akaucancel. Lakini pia tarehe 10 ya mwezi April alitakiwa kuperform kule Guinea Conakry, hiyo alipiga, ilikuwa ni VIP show. April 11 pia akapiga, lakini hii ya Abidjan Ivory Coast tarehe 18 alicancel. Lakini tarehe 29 pia alitakiwa kupiga kule South Sudan, kuanza na VIP show, alafu tarehe 30 apige kawaida, watu wenye hadhi za kawaida pia waingie. Hiyo pia ikawa cancelled, lakini wakaisogeza mpaka tarehe 25 ya mwezi Disemba. So tarehe 25 mpaka 26 mwezi Disemba Diamond atakuwa kule South Sudan. So unaweza kuona tayari fursa zimeanza kufunguliwa nje ya nchi. So wale wasanii ambao huwa wanapata show kubwa nje ya nchi, sio nchini Tanzania wala East Africa, sio Kenya, Uganda, wapi, nje za nchi, kwenye nchi za wenzetu, kwa wasanii ambao waga mnaenda kupiga mabalaa, basi ni muda wenu kutokana na hali kuwa shwari. Sasa tarehe 1 ya mwezi Juni alitakiwa kuwa Madagascar, hiyo alipiga. Tarehe 6 ya mwezi Juni alitakiwa kuwa kwenye kisiwa cha Reunion. Tarehe 7 alitakiwa kuwa Madagascar. Tarehe 7 alitakiwa kuwa Majunga Madagascar. Tarehe 12 alitakiwa kuwa Ambanja Madagascar. Tarehe 14 alitakiwa kuwa Antalaha Madagascar. Tarehe 20 mwezi Juni alitakiwa kuwa Mayotte. Tarehe 19 ya mwezi Julai alitakiwa kuwa kule London UK. So unaweza kuona kuna baadhi ya show aliziailisha zilikuwa cancelled kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yanatukabili duniani kote. Lakini right now show zimeanza kufunguliwa tena, mipaka imeanza kufunguliwa tena, nchi mbalimbali zimeanza kuruhusu mikusanyiko. So tegemea kupata burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa wasanii ambao wanakubali kutoka kila pande ya dunia. So kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujuza ni hicho kwamba siku ya kesho Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa ataperform nje ya nchi, atakuwa kule Malawi kwenye tamasha la Sand Festival pale Livingstone Beach nchini Malawi. Are you guys ready? Jina langu naitwa Middlesimba. Jamaa huyu akiwa kwenye show waga anaga matani kabisa. Unaweza kutazama hapa.
Put your hand, mikono, mikono, mikono. Twende hivi, tena hivi, tena hivi, tena hivi, tena hivi. Si. Wanasemaga mapenzi safari, unavyopita ndo jinsi unavyoongea. Ile ninavyo ni mbali, sijui Juzi eti nataka fukuza paka badala ya mbwa. Everybody sing along. Wivu kanifanya kagombana ugomvi na mamangu akiniambia sisi wewe ukaniambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania Lukamba ananiambia sima mapenzi basi nang'ang'ania nikiumizwa na huyu. Everybody sing along. Oh, siwasikii. Kigoma na wauliza hivi sikomi mbona jamaa wanafanyia waseto ya Mungu siwezi sema. Nimejifunza kesho siamini wacheza sinema. Nipatia mateso siwezi kumeza siwezi sema, ndio maana sikushangaa kama everybody go 1 2 3 twende tena. Wanasema kitanda kitandika nikajichoka maana yatakwisha, kila kiza kikitanda kabisa machozi mimi pesa katia barabara achana peni wa nilomuonaga aliponambia na mimba mwisho siku akachoka. Huyo ananiambia wasibu sasa mapenzi basi anang'ang'ania. Esma ananiambia simba mapenzi basi nang'ang'ania nikiumizwa na huyu kesho na mwingine. Ona jamani, mimi nishapambana. Unabaila. Oh, yeah. Ladies and gentlemen, give it up to Jesus. Somebody say my yeah. Say my whoa. Say my whoa, whoa. Say my yeah. Jesus, waka, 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 waka. Oh my God. Give it up to Jesus.